Praise the name of the Lord Jesus. Hi, DOREEN MAKANDI. Jesus Christ is my personal savior. Leo tunaangalia jinsi ya kufanyika mtoto wa Mungu. Jinsi ya kufanyika mtoto wa Mungu tutaangalia katika kitabu cha Yohana. Yohana 1:12 inasema, basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tuangalie kitabu cha Yohana 3:3 inasema, Yesu akajibu akawaambia, amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Tuangalie kitabu cha Wafilipi 2:14-15 inasema, yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, wala mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga kati ya ulimwengu. Tuangalie kitabu cha Second Corinthians ama Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 6:17-18 inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Tuangalie kitabu cha Warumi, Warumi 8:14 inasema, kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Tuangalie faida za kufanyika mtoto wa Mungu. Faida za kufanyika mtoto wa Mungu tutaangalia katika kitabu cha Warumi 8:17 inasema, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Tuangalie kitabu cha Zaburi, Zaburi 127:3 inasema, tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Tuangalie kitabu cha Mathayo, Mathayo 7:9 inasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Tuangalie kitabu cha Petro, Petro wa kwanza 5:6-7 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Na mtabarikiwa in Jesus name, amen.